Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amesema serikali itaendelea kuvitumia vikosi vya idara maalum vya SMZ katika miradi ya maendeleo. Akifungua soko la matunda na mboga mboga Donge Mtambile, amesema miradi ya ujenzi inayosimamiwa na vikosi hivyo inaonekana katika kiwango cha ubora wa hali ya juu na kuwataka wananchi kulitunza soko hilo kwani ni chanzo muhimu kuwainua kiuchumi na kuongeza pato la serikali.
Lakini kwa dhati kabisa nimpongeze kamanda wa kikosi cha KVZ ndugu Shamuna na askari wake wote waliosimamia ujenzi huu. Hongereni sana. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri. Sina haja kusema ina uzuri wa kiasi gani, lakini unatazama finishing ya hii kazi, mmesimamia vizuri na muendelee kutujengea majengo yetu mbalimbali. Mwenyezi Mungu atakupeni kheri inshallah.
Akitoa taarifa za kitaalamu, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Isa Mahfuz Haji, amesema soko hilo litawanufaisha wananchi kwa kuwainua hali zao za kimaisha na kuwezesha vijana kujiajiri.
Kukamilika kwa jengo hili kutawawezesha wafanyabiashara wa eneo hili kufanya shughuli zao na kunyanyua hali zao za kiuchumi, ambapo jengo hili linatarajiwa kuuzwa samaki, matunda, mboga mboga, mihogo, viazi na hata kuuzwa kuku kama tulivyopokea pendekezo kutoka kwa wananchi wa maeneo haya.
Naye Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, Rashid Hadid Rashid, amewaomba wananchi kulitumia soko hilo na kuacha kutumia maeneo yasiyo rasmi kwa usalama wao na wananchi wanaofuata huduma hizo.
Ndugu wananchi, nawaombeni sana, soko hili tulitumie vizuri, tulilinde na tuone kwamba tunafanya biashara zetu katika maeneo haya ambayo yamepangwa rasmi. Si vyema kiongozi wetu tuliyemuomba atujengee masoko mazuri kama haya, leo tukafanya biashara barabarani. Kuna mananasi, kuna mihogo, kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yauzwe au yanunuliwe katika masoko haya muhimu.
Ujenzi wa soko hilo la Donge Mtambile uliojengwa na kampuni ya ujenzi ya kikosi cha Valantia Zanzibar umezingatia wananchi wa hali zote. Nikiripoti kutoka Donge Mtambile, Abdul Latif Abdallah, habari na picha, KVZ.